Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wanakosa maarifa ndio maana wanaangamizwa. Wanakosa maarifa ndio maana wanadhuriwa kirahisi na adui. Wanakosa maarifa ndio maana adui ni rahisi kuwashughulikia. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu hawatakiwi kuangamizwa, lakini kwa sababu wanakosa maarifa wanaangamizwa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Sasa kuna vitu viwili, kuna kukataa maarifa alafu kuna kukosa maarifa alafu kuna kukataa maarifa. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Sasa tukija Jumapili ijayo tutamalizia hii sababu ya kwanza. Lakini naomba tena nirudie. Nguvu za adui zipo, lakini nguvu za Mungu nazo zipo. Kwa watu ambao miaka nyuma kidogo mnakumbuka Janet Sostenes aliwahi kufanyaga kipindi, akamwita mchawi kwenye kile kipindi. Alafu akawa anataka vile vile na mchungaji awepo. Kila mchungaji anayeongea naye, hakuna mchungaji ambaye yuko tayari kufanya kipindi na mchawi. Sasa mimi sikumbuki yule dada tulikutana naye wapi, na inawezekana tukutana kwenye mitandao ya jamii. Akatafuta namba yangu akaipata. Siku moja saa 8 usiku nimeamka kuomba, nimepigiwa simu. Simu siijui, nikasema ngoja niipokee. Akajitambulisha, mimi naitwa Janet. Ase, naweza nikakupata kesho kwa ajili ya kurekodi kipindi pamoja na mchawi? Maana ni kwamba je, uchawi upo? Mchawi atazungumza kutoka kwenye perspective yake, na wewe mtumishi wa Mungu utazungumza kama uchawi upo kutoka kwenye perspective ya kwako. Ndani nikajibu tu haraka, hamna shida. Kipindi lini, wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kama kesho kutwa yake tukaenda tukafanya kipindi. Hicho kipindi kimeruka sana Clouds TV, kiliruka sana Africa Magic kwa miaka miwili mfululizo. Hivyo vipindi viwili viliruka Africa Magic. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati tunazungumza mbele ya cameras, nikamchallenge yule mchawi. Nikasema, wewe, mimi naishi Tabata, magorofa ya NSSF, block number E, nyumba namba 2. Kama wewe unaweza, njoo ingia kwenye ile nyumba. Sababu alikuwa anaelezea jinsi anavyoingia kwenye nyumba, sio anaenda kwenye kona, wanarudi kinyuma nyuma hivyo anaingia, naambia sikia, njoo jaribu kuingia. Akasema mimi naingia tu mchungaji. Nikamwambia wewe unaingia kwa watu ambao hawajui. Nikamwambia si mchawi, si mchawi sawa sawa wewe. Nikamwambia nimefanya majanga hapa hapa. Hapa hapa. Kuna mambo tukaanza kuzungumza, anazungumza watu wanaogopa. Nikamwambia sikilizeni, msiogope, iko hivi. Iko hivi. Iko hivi. Alinyanyua mkono akasema, I say, wewe umeyajua wapi haya? Nikasema si anajulikana tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kutokujua ndio kinachompa nguvu adui kukupelekesha. Usikubali kuwa mtu asiyejua. Weka mkono wako kwenye kichwa chako, sema sikubali kuwa mtu asiyejua. Sema tena sikubali kuwa mtu asiyejua. Sema tena sikubali kuwa mtu asiyejua. Sema sitateswa tena na nguvu za giza. Maana kutokujua kwangu ndio kumetoa kibali kwa adui kunitesa. Sasa Jumapili ijayo tutaendelea, alafu tutaangalia sababu ya pili, alafu tutaanza kuweka mambo sawa ambayo ni mafundisho potofu yanayoingiza hofu ndani ya watu, na ndio maana shetani anakuwa anawapelekesha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndugu fulani walienda Kisarawe kwenda kufanya mkutano wa Injili. Wakatoka mjini wamechukua siagi, mikate, milo, sukari, wakaenda huko. Ile siku ya kwanza tu wamepanda madhabahuni, mchungaji anasema fungueni kitabu cha Yona. Hiyo Yona aliisemea akia hewani huko. Yaani fungueni kitabu cha Yona, yuko huko juu hewani. Afu wachawi wakamwachia toka huko, akapigwa chini, vumbi likatoka. Ndio mwisho wa mkutano hapo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani mpaka aninyanyue madhabahu. Alo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuto kujua.
Amen. Unasema unajua inabidi tuombe ili tuwe na nguvu za Mungu. Biblia inasema injili ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Ukitaka kuziona nguvu za Mungu, piga injili isiyo na mjadala. Hiyo injili ni nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Maibo anapenda sana akijuaga mahali kuna wachawi kwenye msiba. Yaani anapiga injili na waandama wao. Anasema kama kuna mchawi anajiamini hapa, tupa kombora. Uone kama na wewe hatujakuzika kama tunavyomzika huyu. Wachawi wote fyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Jielewe, jitambue, jijue. Mungu akiwa upande wako, hakuna awezaye kuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yuko upande wetu, anapigana upande wetu. Acha wachawi, shetani mwenyewe hawezi. Baba yao anasema mtiini Mungu, pingeni shetani, naye atafanya nini? Atakimbia. Atakimbia. Nini nguvu za giza? Nini mchawi kutoka Nigeria? Uwe mchawi kutoka kuzimu, unitishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mmekwisha kuwashinda hao, maana aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye wapi jamani? Ulimwenguni. Sibishani naye, jaribu uone. Wala sio mimi nakujibu. Utakutana na hicho kilichoniokoa, hicho kinachonihifadhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Mshukuru tu Mungu kwa maarifa kidogo ambayo umepata leo. Jumapili ijayo tutakuja kuongeza tena maarifa kidogo. Mshukuru Mungu. Wakati praise and worship team nakuja, John, ule wimbo tena naomba uje utuongoze. Mnyunyizi wangu, nafikiri kitu kama hicho. Naomba praise and worship team mje. Mtu yeyote hapa ambaye alikuwa anashindwa kulala usiku kwa sababu ya uoga wa nguvu za giza, isipokuwa Yesu hakufufuka, isipokuwa labda hukuwepo kwenye hii ibada, kuanzia leo hata bila kuomba utalala usingizi wa mtoto mchanga, na nguvu za giza hazina ruksa, hazina mamlaka ya kukugusa katika jina la Yesu aliye hai. Karibu, karibu John. Hallelujah, hallelujah. Tatuongoza kwenye mnyunyizi wangu, sijui ndio inaitwa mnyunyizi wangu. Hallelujah.